Makofi. Haya, mheshimiwa, karibu.
Mheshimiwa Engineer Oscar Kipchumba Sudi, mkarabati mwenyewe. Ningependa kusema asante kwa construction mingi ya hii shule ni under CDF. Na ningependa uendelee hivyo. Pia ningesema uweze kuongezea simatu wanafunzi, walimu. Walimu ni wachache sana. Na ulikuwa umetupromise last year utatuletea bus Scania. So tuliongoja, wanafunzi wanaulizanga wapi hiyo Scania, lakini najua itakuja. Sina mengi ya kusema. Thank you, very important.
Asante sana mheshimiwa, sijui anaitwa mheshimiwa nani huyo? Haya, kuna wa primary moja. Mkikawia dakika moja, time yenu inapita.
Yeah, Honorable Sir and all protocol observed, good morning. On behalf of all the pupils, I would like to congratulate you for your good work. Continue the good work, and may God continue to bless you and protect you. Amen.
Tumpigie makofi. Ilikuwa lazima nitambue watu ambao wameniandika kazi, kwa sababu bila hawa mimi sina kazi. Unajua Bwana Sudi, watu wako wako hapo nyuma na wale wananchi huku, lakini mimi watu wangu ni wale wako huko nyuma. Karibu sana CDF Chair.
Mheshimiwa, naona huyo mheshimiwa mwenzako na Scania, eh? Naona kabisa kwa mwili yake kabisa na roho yake alisema afadhali mkutano iishe, lakini Scania. Tutayarishe mikono sasa kumkaribisha injinia. Moja, mbili, tatu. Karibu daktari.
Na tukakubaliana Scania. Kwani mlikuwa wakuoni lini tena nyinyi? Scania. Mwalimu mkuu wa shule hii, walimu wote, board, wanafunzi na wazazi, hamjambo. Wanafunzi wa primary hamjambo. Mko salama? Na secondary mko sawa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Good. Mimi nimefurahi sana. Nilikuja hapa ile siku nyingine tukakubaliana maneno mbili tatu. Leo wanafunzi wetu wako observed vizuri. Na nimekuja leo kufungua na nimefurahi sana. Wanafunzi, si mnajua mimi ni mtu wenu? Lakini juzi karibu mniangushe kidogo. Hata kama kuna changamoto aina gani, msiende hiyo laini nyingine hiyo ya kuharibu mali. Msiende hiyo laini. Shule zetu zote zing'are. Mkiwa na vita kubwa sana mniite, nitakuja. Sawa sawa. Mkiwa na maneno mniite. Mgome na mseme tunataka huyo mtu akuje hapa. Lakini msifanye hata miti kama hiyo msiguse. Eh? Anything. Don't touch anything. Yaani tukuje tuongee tutakubaliana. Si ni kweli? So mnaona hata sasa vile mlikaa chini na headmaster na hawa chairman wenyu, si mlikubaliana? Yeah, lakini msifanye hiyo kwa sababu hiyo ni tabia ya watu wengine huko mbali. Isikuje kwetu. Tunataka tukue watu tuko mbele sana.
Unaona hata vile nimetembea hapa sasa hivi, nimeuliza mwalimu mkuu tuweke murram hapa ndio hii ing'are, kwa sababu ikinyesha mnakuwa na matope. Na mimi mwenyewe nitaweka na pesa yangu hiyo. Nitatoa shilingi 320,000 walete dust quarry lori 15 waweke hii around yote ing'are, si ndio? Lakini hii pesa ni quarry gani wewe umepata? Eldoret Quarry. Tushapiga simu huko, so lipa direct, walete 15 lorries wakuja watandaze hapa. Ama namna gani? Ama mnataka kukanyaga vumbi na matope? Bado mnataka vumbi na matope? Si mnataka ing'are ikue cool? Na mnani promise mtakuwa waungwana sasa? Mko waungwana. Mimi najua nyinyi ni waungwana, sijui hata ni shetani gani iliingia nyinyi. Shetani afanye nini? Ya pili, hiyo ujenzi inaendelea pale. Nimeomba pesa ingine kwa ministry tuongezee ili tumalize hii ujenzi pia, ndio hii shule yetu ing'are. Ya tatu nimeambia mwalimu mkuu nitawatafutia miti. Nataka niwatumanishie miti 2,000. Sawa sawa? Nataka hiyo miti ikiletwa, walimu mkuu, mtafute manure. Nataka mpande miti kwa hii shule. Mpande miti, muongeze miti. Unaona kwanza hii kando hapa, hii yenye iko upande wa barabara. Nataka tuweke miti au na tupande hii miti ili hii shule ing'are. Tumekubaliana? Alafu pia nimesikia administration block ya primary, nasikia huko kuna shida. Nitajenga mwaka huu. Nitaweka budget ya mwaka huu ili tujenge hiyo mahali ing'are. Bado niko na safari mrefu. Unajua nimeamka saa 12, hii ni mkutano ya tano. Nyinyi mlikuwa bado mnalala nikiamka. Bado niko na safari mrefu ya kufanya hii kazi ya kufungua shule na kuangalia nini tunaongezea. Sasa nyinyi wanafunzi ni aje? Mnataka mkate? Scania. Scania. Nyinyi mko na maono mzuri sana. Na nyinyi mko mbele sana. Scania. Haya, wacha nitajipanga pole pole. Ndaona, wacha, si mmesema? Wacha nifikirie namna ya kufanya. Na kwa leo? Kwa leo? Si mad. Nyinyi ni watu waungwana sana. So kwa sababu bado niko na safari ingine, mwalimu mkuu, umesema walimu wako wanataka kutembea. Na nasikia wamejipanga panga. Ni ya primary? O, sio wa secondary? O, nyinyi ndio mmejipanga? Hao wengine bado hawajajipanga? Mmejipanga aje? Haya, saidia 100,000 hapo. Haya, wamesema wamejipanga, wanakosa tu 100,000, wacha nijazie hao waende kutembea. Si ndio? Alafu wa secondary, siku ile mtajipanga, siku ile mtajipanga mtaniambia. Sawa? Siku ile mtajipanga mniambie. Naona tu hamjajipanga bado. Hapana, wewe mnajua kuona hawajajipanga. Mpange alafu mniambie mkiwa tayari, si ndio? Alafu wanafunzi mkirudi kwa madarasa zenu, kila mtu atapewa mkate yake. Nimekuja na mkate yenu, iko hapo. Na walimu hapa na wafanyakazi wote wa hapa, nipatie 100,000 hapo, nipatie walimu wa secondary hapa na primary wa kule, si ndio? Wazazi, nitakuja, kuna siku yenu, hii leo ni siku ya shule. Wapi chunga hii wako welfare? Huyu anajua kujichunga sana, anasema akishika italeta maneno, so welfare. Welfare ashike ndiye achunge hawa watu. Otherwise, mimi nimeshukuru sana. Bado niko na kazi mingi ninafanya huko. Na wazazi nimewalipia fees. Wazazi nimewalipia fees, ninajenga shule. Wacha tufanyie hii ya shule leo. Hiyo siku ingine tutafanya yetu. Lakini hii kazi yote ni ya wazazi, hakuna ya mtu mwingine. Si hii kazi yote ni ya Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na primary pia.